A beautiful day calls for a beautiful show and a beautiful audience. Thank you so much for joining Big Minds Show with me, Shana. We start off with the talent show.
Mash Masha,
Mumbi the Golden Tongue.
Red Berry, Grip Music and Pictures, Lux. Niwashe ama nizime?
Naitwa Mumbi, aka Mumbi the Golden Tongue, aka Rasta Baby. Niko 10 years old. Nasomea Miangeni International Academy in Makueni County. Niko class 5. Journey yangu ya music ilianza nikiwa 5 years. Nikifanyiwa therapy, nilikuwa ninapenda sana kuhum. Nikiwa ninaingia Miangeni class 1, ndio wakanitengenezea poem. Vile nilisema nilikuwa number 3 in Makueni County. Ndio sasa teacher yetu akatuambia tujaribu kutengeneza hiyo shairi ikuwe wimbo. Hapo ndio nilijua music. Kwa master wetu anatengenezanga wimbo, lakini yeye anakuanga na sauti nzuri, mwanamke mwanaume, somewhere there. Sasa alikuwa anatufundisha kuimba kaa yeye, hapo ndio nilikuwa nimepushiwa kuimba. Yaani unasikia hiyo music ina flow tu kwa heart yako direct. Na pia nikiangalia TV naona hata watoto wengi sana wanaimba this year, last year hata pia. Ndio sasa hata hiyo ilinipush into music.
Wanashika moto kama sisi balaika. Cheki watu wote kwenye kima na babaika. Nimekuja kwa finika. Paka majeshi na watoka yani mic kwa mic, rhyme kwa rhyme, MC kwa MC yani jicho kwa jicho.
Ve shule ilifungwa, nilikuwa nimeandika wimbo tatu kimchezo. Sasa tenant wetu mwingine hapo anaitwa Wafla, ni yeye alituambia anakuanga na pupil Hillpick. Hillpick anaitwa Mash na anaimbanga wimbo. Alituambia direction na namba ya Mama Mash. Ndio sasa Mama Mash akatuita tukuja. Ve niliingia studio, Daddy Q aliniambia niimbe wimbo moja yangu. Ve niliimba alisema iko poa, alikuwa ananirecord. Na pia nikaimba ya pili na ya tatu. Bado alikuwa ananirecord. Ndio sasa akasema that tutarecord wimbo ingine next week. Sasa hiyo siku nilifurahi sana. Nilifurahi sana. Ve niliambiwa wimbo zangu ni mzuri. The following week ikafika, ndio sasa hiyo siku ndio tulichangamka, tukavaa nguo, tukakuja huku kwa studio, ndio tukaenda huko Lux ku video wimbo ingine hapo inaitwa Niwashe.
Leo nipeni masikio, DJ ongeza volume hapo kwenye stereo, rewind selector, play the video.
Mimi nimefanya wimbo mbili na Mash Mashavu, mbili zingine ni zangu, na hizi mbili bado hatujatoa, but ni future plans. Kwa hizo wimbo mbili tumetoa, yenye ilikuwanga my best ilikuwanga Oringo. Juu watoto wengi wali participate ndio tutengeneze hiyo Oringo. Tuli ride bike, watoto wengine wakaendesha tayo, kila mtu alikuwa amebambika hiyo siku. Challenge mingi yenye nime go through ni kama kuna wakati tulikuwanga tu tumeambiwa all of a sudden na hatukuwa na pesa. Sasa ilibidi mamangu aende atafute pesa. Tulikuwa tumeshatumia pesa zote kwa vitu zingine, chakula, nguo na hizo vitu. Ndio sasa Kevin alijitolea akatoa savings zake, yearly savings, ndio nibaiwe manguo za wimbo na vitu zenye zinahitajika kwa studio. Highest moment yangu ya music ni wenye tuliambiwa kuna studio yenye iko karibu niende. Ve tulifika ndio wimbo zangu zikasikika.
Na tukafanya recording, tuka edit na tukabuy vitu za video na tukafanya video.
Nizime ama niwashe? Washa. Niwashe ama nizime? Sielewi. Nizime ama niwashe? Washa.
Future plans zangu ni kuinspire watoto na watu wazima in music na kuambia talanta huwa inalipa. Wazazi wangu wananisupport in music, wananisupport kama tumeambiwa tubuy kitu, wananibuyia, nikilose hope wananipea hope, na pia wananitakanga kunisikia nikihum wananiambia nitoe words. Hapo ndio nina learn kuimba sasa kuliko kuhum. Advice yenye ninaweza pewa wazazi ni kusikiliza mtoto. Kwanza sahii wakati wa corona umebaki na wao hapo, umsikilize juu different different children have different talents. Kuna wenye kama mimi ninaimba, kuna wenye wanacheza football, kuna wengine wako art. Ni watoto wengi wako na different talents. Advice yenye ninaweza pewa watoto, always be yourself and remember hard work pays.
Studio hii ni kalio, si ndio stars of the show. Niwashe ama nizime? Zima.
To all my fans, nataka kuambia uni watch YouTube na God will bless you, na msisahau kusubscribe.
Nizime, sielewi. Nizime ama niwashe? Nilicheza kibe na Osama bin Laden, funga macho fungua nkapotea all of a sudden. Tactics kama mjukuu wa Bin Laden, player kama Joe Biden, hater shit garden. Ni pale ninakwenda ni mbali nilipotoka, dogo kwenye game check sisi imechafuka, wanashika moto kama wachita balaika, cheki watu wote kwenye game na babaika. Nimekuja kwa finika mpaka majeshi na watoka, yani mic kwa mic, rhyme kwa rhyme, MC kwa MC, yani jicho kwa jicho, kila nyimbo tamu kama dash vile tamu, ninakuja juu kama maji ya Zamzam, check madogo wote hapa kwenye nizime, nizime ama niwashe? Washa. Niwashe ama nizime? Sielewi. Nizime ama niwashe? Washa. Niwashe ama nizime? Zima. Nizime.